Naam, ndugu mtazamaji wa Jamvi la Pwani katika Pwani TV, karibu katika kipindi cha leo, na kama ilivyo ada yetu tunalo swali letu la siku. Vile vile tunaye Washe Chishenga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya maadili na utawala katika kipindi hiki, na leo hii tuna furaha kuwa na wageni ambao watajitambulisha hivi punde, lakini ninaye Bwana Najib Shamsan ambaye ni mmoja wa makamishna katika tume ya ardhi ama tuseme ile Kenya Land Alliance. Vile vile amehudumu katika mashirika mbalimbali tu ya kijamii ikiwemo ile inaitwa Haki Jamii pamoja na tume ya kutetea haki za binadamu Kenya Human Rights Commission. Vile vile aliweza kuhudumu katika vitengo mbalimbali tu kwa masuala ya kijamii. Vile vile katika kipindi chetu cha leo tunaye Bwana Abubakar Yusuf ambaye ni wakili mtajika katika gatuzi hili la Mombasa, yuko hapa vile vile kuweza kuchanganua masuala haya katika kipindi chetu cha leo. Kwa hivyo usiende mbali na kumbuka tu unaweza tuma swali lako kupitia arafa 21454. Vile vile unaweza kuwasiliana nasi kupitia mifumo yetu ya Teknohama almaarufu teknolojia ya habari na mawasiliano. Tunapatikana katika Twitter at Pwani TV, vile vile Facebook tunapatikana katika Pwani TV Kenya. Bwana Shamsani, karibu katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana.
Naam, Bwana Yusuf Abubakar vile vile karibu katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji, kumbuka tu kwamba siku ya leo tunaweza kujadili masuala mazito ya ardhi pamoja na usalama yakifungamana vile vile na siasa za gatuzi la Mombasa na pwani kwa jumla. Kwa hivyo moja kwa moja kwa swali letu ama swala muhimu ambalo tunataka kujadiliana katika kipindi hiki ni kuhusu swala zima la ardhi katika eneo zima la pwani pamoja na Jamhuri ya Kenya. Kuna mradi wa bilioni 200 wa makazi katika eneo hili la gatuzi la Mombasa. Bwana Shamsani, sijui utazungumzia vipi swala hili?
Hakika mradi huo upo na uko katika ile stage ya mapendekezo. Japokuwa kuna taharuki za kisiasa kwamba mradi unaanza, lakini ile ni concept ambayo ni ya proposal, bado ipo proposal. Na mradi huo ukiangalia utanufaisha watu wengi sana ambao hawajapata zile nyumba. Tunajua kuna shaka ya wale wakaaji wa zile estate za ambazo ni za county government kuona kwamba huenda ule mradi ukianza wasipewe nafasi zile ziko pale. Shaka hiyo inatokana na kwamba hapajakuwa na public participation kwa muda mrefu sana, ama haikuwa na ule uwazi kwa haraka inavyowezekana. Kitu ambacho tumeona mashirika sio kwa kijamii yameanza kuhusishwa baada ya ule proposal ishajitokeza waziwazi. Pili ni kwamba hili jambo hakika limekuwa likifikiriwa na watu wengi kwamba ni jambo la miaka mingi kwamba tunahitaji huduma ya nyumba. Lakini kwa mfumo ambao unajitokeza sasa hizi ni kwamba zile nyumba huenda kawa zina changamoto zake. Changamoto ya kwanza, katika zile estates ambazo ni 10, kuna unyakuzi wa ardhi ndani yake. Kuna baadhi ya estates ambazo ndani yake pale pale pana watu wana hati miliki ambazo ziko pale ndani. Hatujaambiwa zile ardhi zitarudishwa vipi kwa ile kuwa na ile eneo kubwa linavyofaa. Ya pili pia, shauku ambayo tunayo, hizi ni majumba ambayo ni ya jamii ama public utility. Tunaona kwamba kule mradi wanasema zile nyumba zitauzwa. Sasa changamoto ambayo iliyoko, je, itakuwaje nyumba ambazo ni public utility ama ile ardhi ambayo ni public land iweze kupewa watu wa kibinafsi waweze kuimiliki? Hiyo ni changamoto ambayo ipo. Na katika picha yote hiyo hatuoni Tume ya Kitaifa ya Ardhi ikizungumza lolote vile. Sababu najua mlinzi wa ardhi ya umma ni Tume ya Kitaifa ya Ardhi. Na ujue Mombasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna kile kitengo cha County Land Management Board ambapo ingekuwa inafaa ilizungumzia hili jambo. Sasa absence ya ile kuwa na County Land Management Board na Tume ya Kitaifa ya Ardhi kwamba imenyamaza, inatupa sisi maswali kwamba hii ardhi anaimanage ni nani? Na kwa nini executive arm ya county government haiinvolve watu hao kama hao? Ya pili, mradi huu ukiangalia wale bidders ambao walikuwa pale White Sands ni wa kimataifa. Hatujaambiwa thamani yake na ule uwazi wa mapendekezo mambo kama yale. Leo Mungu ametujalia tumekuwa na kikao na serikali ya kaunti katika boardroom yao kama mashirika sio ya kijamii. Tume raise issue tofauti tofauti. Kitu cha kwanza ambacho tume raise, wale wakaazi wa zile estate saizi wengi wao wamerithi. Sababu kumbuka hizi nyumba zilijengwa katika pengine miaka 1940s huko. Na wengi walikuwa walipo zile nyumba ni mababa zao ama ni watu ambao walitoka pale kitambo. Sasa watu wale wazee wameaga ama pengine wameondoka mji wa Mombasa, walioko pale ni watoto na wamerithi zile nyumba, japokuwa hakuna urathi katika masala ya kurithi nyumba za kupanga, lakini serikali ya kaunti imekuwa ikipokea pesa kwa wale watu kwa muda mrefu, na tumegundua kwamba wengi wao hawana zile tenancy agreement kulingana na majina yao vile ya wao ambao wanaishi pale ndani.
Tukatiza Bwana Shamsani, tunataka kumleta wakili kwa swala zima la tume ya ardhi, ile tume ya kitaifa ya ardhi ya National Land Commission ambayo inaongozwa na Daktari Swazuri. Kwa mtazamo wako Bwana wakili, unaona tume hii imewajibika ipasavyo katika huu mradi mzima ambao hivi sasa unakadiriwa kuwa utagharimu pesa taslimu bilioni 200?
Ndio. Nafikiri kulijibu hilo swali lazima tuangalie katiba inasema nini kuhusu mchango wa tume katika mradi kama huo. Kwanza katiba imeipatia jukumu serikali ya ugatuzi ama county government. Ni jukumu lao la mambo ya naita housing kwa Kiingereza ama makazi kwa wakazi wa county.
Housing.
Hilo ni jukumu lao kuwatafutia makazi ya nafuu. Lakini kabla hawajafanya hivyo ni lazima wafanye planning, mpango, lazima kuwe na mpangilio, na mpangilio huu wa county kwa lazima uingiliane na mpangilio wa serikali kuu. Sasa kwa hivyo kuna watu watatu ambao ni muhimu katika mradi kama huu. Kwanza ni serikali ya county, pili ni serikali kuu, tatu ni tume ya ardhi. Sasa wakati wameshakuja na planning, wamesha identify ni sehemu gani. Kwa mfano katika Mombasa kuna zile estates ambazo zinajulikana zilikuwa za serikali za manispaa wakati huo. Sasa zile ni ardhi ambazo tunaziita ni public land ambazo ziko chini ya serikali ya county. Sasa kikatiba ardhi hizi wenyewe ni county, lakini wasimamizi wa hizi ardhi ni tume. Kwa hivyo kabla county haija pitisha planning yake kwamba tunataka kufanya hivi, ni lazima wakae na wasimamizi, kwa sababu moja ya kazi ya wasimamizi ni kufanya research, na moja ya research ni kuhusu pia housing, makazi, kwa sababu ni lazima kuwe na idadi fulani. Ni idadi aina gani, idadi ya watu wangapi ama familia ngapi inaweza kukaa katika estate kama Buxton. Je, vile county wameplan inakubalika katika ile land management policy ya Kenya? Inawezekana vile wameplan, kuna kasoro irekebishwe. Kwa hivyo National Land Commission iko na mchango katika kuchangia mpaka ile planning ambayo imefanywa ikubalike. Na wakati National Land Commission, National Government na County Government wamekaa pamoja, ndio mradi unaweza kufaulu, kwa sababu ndio katiba imewapatia kila mtu nafasi yake ya kuweza kuchangia katika ule mradi.
Asante. Tukiwa bado tunazungumzia swala hilo zima la mambo ya makazi, tumezungumzia kuwa mpaka sasa kaunti ya Mombasa inakosa ile County Land Board. Unaona kwa kisheria hakuna hii board ya kuangalia mambo ya ardhi katika kaunti ya Mombasa. Huoni kuwa mtu anaweza kwenda katika mahakama zetu kujaribu kusimamisha mradi mzima huu, kwa sababu ukiangalia kunazo tetesi ambazo hakukuwa mwanzo na wananchi wenyeji wa Mombasa hawajahusishwa ipasavyo katika mradi mzima huu ambao utagharimu bilioni 200. Bilioni 200 ni pesa nyingi sana kwa kutumika katika kaunti ya Mombasa.
Kuto kuweko kwa Board ya ardhi katika kaunti ya Mombasa hakuwezi kuzuia nini mradi kama ule kuendelea, kwa sababu ile board inakuwa na ile tunaita delegated authority, yani kazi zake ni zile zile ambazo tume ingezifanya yenyewe, lakini tume haiwezi kuwa katika Kenya nzima yote, lazima iwe na wawakilishi.
Ya ardhi.
Kwa hivyo hawa ni wawakilishi, lakini kama board hawako, hata commissioners, hata maofisa wa ardhi wanaweza kuwa consulted wakakubaliana. Kwa hivyo kuweko kwa board sio tashwishi. Tashwishi ni kuhusishwa kwa tume ya ardhi. Ikiwa imehusishwa kwa namna moja ile ama nyingine, hiyo inahalalisha mradi. Pia ile tunaoita public participation, pengine haikufanywa ile public participation, lakini mradi kama huu ikiwa umepitia wa county assembly ambapo wale wawakilishi wa watu wamehusishwa vilivyo, wakafanya majadiliano katika bunge lile la county na wakapitisha, kizungu ama kisheria inaweza kusema inaweza kuwa imekiwa ile yani inahalalisha kule kutohusishwa kwa wananchi moja kwa moja.
Participation. Lakini kama saizi kumezua hofu, wananchi wanasema hawajahusishwa. Licha ya kuwa kuko na viongozi katika bunge la kaunti ambao wanawakilisha wananchi, lakini swala ni kuwa wananchi wanasema hawajahusishwa ipasavyo katika mradi mzima huu wa ujenzi.
Kikatiba, ukiangalia katika kifungu cha kwanza cha katiba kinazungumza kisheria kitu kinaitwa sovereignty, yani uwezo au mamlaka.
Sovereignty
Wanasema mamlaka yako kwa wananchi, mamlaka ya nchi, mamlaka ya taifa yako katika wananchi.
belongs to the people.
Lakini mamlaka haya yanaweza kufanya kazi moja kwa moja kutoka kwa wananchi, ama yanaweza kufanya kazi kutoka kwa wawakilishi wao ama kupitia kwa taasisi ambazo zimewekwa kikatiba na wao wenyewe wananchi. Kwa hivyo ikiwa bunge la wananchi, bunge la County ya Assembly ya Mombasa imekaa ambalo lina wawakilishi wa wananchi na wakajadili kwa niaba ya wananchi, inahalalisha. Ni vizuri zaidi ikiwa wanahusishwa wale wananchi. Lakini ukiangalia mahakama imesema utekelezaji wa katiba unakuwa progressive, yani ni hatua moja baada nyingine. Kwa hivyo huenda kukawa na changamoto moja kwa moja. Kitu muhimu ni kwamba je, wale waliochaguliwa wawakilishi wameijadili vilivyo wakaipitisha? Na kama wameijadili na wakaipitisha, itafidia kukosekana kwa kuwahusisha wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo hata hilo huenda lisiwe tatizo kubwa kisheria ikiwa wawakilishi wao wenyewe wameipitisha bila tashwishi.
Na Bwana Shamsani, umehusika pakubwa katika harakati nyingi tu za masuala ya ardhi. Na umekwisha sema kuna changamoto ambazo zitakumba mradi ule pindi mradi ule utakapopiga hatua na kwamba pengine huo umekamilika. Sijui ni baadhi gani ya changamoto ambazo zinaweza kumba mradi kama huu.
Changamoto ya kwanza kwamba kama public participation wameifanya sana na wale tenants, wale wakazi wa zile estate. Lakini tunasema public participation hino imepita wale tenants, sababu hii ardhi na huu mradi na zile nyumba ni za wananchi na ni rasilimali yao. So tunataka kuona kwamba tupate more nafasi ya kuweza kulizungumzia, awareness programs na watu kuja kulijadili zaidi. Watu wengi wanahitaji, watu wengi wanataka, ushaona. Lakini maswali ambayo sisi tunaweza tunayazua na kusema kwamba mwananchi mchochole anayelipa kodi ya shilingi 800 chuda, umweke ghorofa ya 12, sababu nyumba zinakuwa na ghorofa ya juu. Huyu bwana amezoea kupata pato lake kutoka kwa mkono hadi mdomoni. Nyumba itakayotumia lift, nyumba itakayotumia maji ya kupandishwa na mashini, hii lifti na hii maji na vitu kama hivyo hajavizoea, na lao vitaharibika, Vitamsumbua. Alafu zile gharama ambazo zitakuwa zinashirikiana na wale wanaoishi nao pale, huenda ikawa zaidi ya ile shilingi 800 yake aliyozoea kuja kuilipa. So hii service charge na maintenance itakuwa ni ngumu sana kwa yule mtu wa kawaida. Kwa hivyo unaona hizi nyumba huenda kawa zinajengewa watu ambao watu ambao sio walala hoi, wale wa katikati. Halafu tumekuja kupata taarifa kwamba hizi nyumba zitauzwa, lakini haziuzwi kwamba wauziwa kabisa, wauziwa ule muda. Sababu utauziwa sublease ya 99 years. Kwa hivyo ikifika miaka 99 ikiisha, tayari county government ina ruhusa ya kurenew ama kukataa. Ushaona? Lao watakuweka rahani, lazima ukaombe ruhusa. Lao wataka kuuza, lazima ukaombe ruhusa. Kwa yale mambo ya Waitiki. Nchako nchako, lakini bado kuna mwingine amekihold mahali. Ni sublease unaenda kupewa hiyo. Yote hayo tisa ni kwamba je, tuna shida ya ardhi Mombasa? Mpaka mradi huu uwe utakuja Pakistani, utaenda Changamwe, utaenda wapi? Hizi nyumba kweli umri wake ni umefika umri mbaya, zimeanza kuwa na matatizo. Lakini nasema kwa sababu sisi Waswahili tumezoea kuona lile jambo likifanyika, tulikuwa tunatarajia kwamba baada ya mazungumzo yote haya tuone nyumba kadhaa zimejengwa Mwakirunge, Maunguja, kuna ardhi ya kutosha. Ikiwa tunataka kweli ku decongest town, tujenge hizi nyumba kidogo kando kwanza, kiasi cha kuona ile hadhi iko vipi na yale mazingira yako vipi, kusudi yule mwananchi kawaida aweze kujua atafanya nini. Tatu ni kwamba huenda ikawa hawa watu ambao nyumba watakazo kununua ni watu ambao ni matajiri kiasi cha kwamba waweze kufungia wengine nje. Hayo tumeyaona Pakistani ilipokuwa yajengwa. Wale wakaaji wa Pakistani walipelekwa Kachonjo, lakini Pakistani ilipoisha hawakurudishwa pale. Same kwa Hadija, same za Kisumu pia upande wa Patel Flats. So ni kwamba ile mistrust baina ya tenancy na wale wanaokaa pale watakaopewa haiko clear mpaka sasa. Ule udhamana kwamba tutapewa sisi watu wanyonge ama itakuwa ni poor housing. Kwa hivyo suluhisho kwa tunasema kwamba ikiwa nyumba hizi lazima zijengwe, basi pawe na asilimia kadhaa lazima itahifadhiwa kwa serikali ya county kuendelea kukodisha. Kuna wengine hataki kununua, haja yao tu ni kukodisha, hataki masala ya kununua, yeye akodishe kusudi ile lift na zile maji iwe jukumu la mwenye nyumba kuchunga na vitu kama hizo. Wako ambao wanataka vitu kama hiyo, wapewe nafasi. Halafu la mwisho ni kwamba hizi nyumba zikimalizika, kuna hawa wafanyaji kazi wa zile nyumba, hawa tunawaita watumishi wa zile nyumba, watakaa wapi wakati hakuna servants quarter, wakati hakuna sehemu za wao kuweza kukaa? Ukiwa unapata nyumba mahali 3,000, tarajia nusu ya zile nyumba patakuwa na watumishi. Je, tunataka hizi moroto ziweze kuendelea kuwepo ama tunataka kuzimanage? Wenzetu wametengeneza dormitory, servants quarters. Ushaona? So hizo provision kama hizo. Sasa tunasema tuweze kuchangia, milango ifunguliwe, na ishaanza kufunguliwa sababu leo tumewa engage kwamba na ule consultant anaitwa SS Malonzo, fungueni milango, tuzidi kupeana maoni yetu, tuzidi kuzungumza how best we can do this thing. Usifunge mlango kwamba mradi huu ukipenda usipende utafanyika ama ufanye mambo ya kisiasa. Mradi huu unafaa kuwa usaidie jamii yote. Hakuna ambaye anataka kuishi maisha ambayo tunaishi nayo saizi ya kubahatisha, maji ya kubahatisha, stima za kubahatisha na vitu kila mtu anataka kuwa na ule uhakika, lakini uhakika wenyewe una udhamana wake vile ulivyo.
Sababu kauli iliyoko, hata tukiona seneta wa Mombasa hivi juzi katika aliita wanahabari na akasema kuwa Mombasa yauzwa, na swala liliyoko ni kuwa ule mradi mzima unalenga kunufaisha wanabiashara wachache, watu ambao wanapigania maslahi yao. Sasa umezungumzia swala ambalo kweli linataka kuangaziwa, jinsi gani jamii itahusishwa katika mradi mzima, lakini huu mradi kweli utanufaisha wananchi wa Mombasa ama ni watu wachache, wanabiashara wachache ambao wako na malengo yao binafsi? Bwana wake.
Naam, zuilia hapo hapo. Hilo swali ambalo Bwana Washe ameuliza tutaliendeleza katika pote letu la pili. Madirectors wananiambia kwamba muda wetu katika pote la kwanza unazidi kuyoyoma. Kwa hivyo ndugu mtazamaji wa Jamvi la Pwani katika Pwani TV, na kusihi tu kwamba usiweze kubanduka, kwa sababu ndio sasa tumeanza kipindi, na tutakaporudi basi tutaweza kuendeleza Mjadala huu. Kumbuka tu kwamba unaweza kutuma rafa kupitia 21454, vile vile katika Twitter utatupata at Pwani TV, ukitumia Facebook utatupata katika Pwani TV Kenya. Kumbuka tu kwamba hili ni Jamvi la Pwani na hii ni Pwani TV.